Mwana SnS, niko nazungumza na Jack Dope. Yeye ni mwimbaji vile vile na alikuwepo kwenye orodha ya wale ama kwenye ile poster ya show ya Harmonize Indianapolis nchini Marekani. Sasa yeye alikuwepo pale, nataka nimemtafuta ili tuweze kuzungumza, atueleze kitu gani kilichotokea pale kwenye show ya Indianapolis. Naamini kwamba yeye atakuwa na majibu mazuri zaidi ya maswali ambayo watu wengi wanataka kufahamu. Jack, mambo vipi aisee?
Mambo ni poa, ni poa sana mzee. Yeah.
Hongera kwanza kwa kazi yako by the way, umeachia hivi karibuni. Inaitwaje hiyo ngoma ile?
Asante. Inaitwa Rotation.
Rotation.
Yeah.
Umemshirikisha nani?
Imemshirikisha Daddy Andre. Daddy Andre ni msanii mkubwa wa Uganda, sijui kama watu wengi wanamjua, ila anajulikana sana Kenya na Rwanda. Sijui kama Tanzania.
Dadi namfahamu, mmoja kati ya wanamuziki wakali sana wa Uganda. Okay. Kazi nzuri sana. Video imefanyika wapi?
Video nimeifanyia nani? Cincinnati.
Kwa hiyo jamaa alikuja ama yeye alifanyia Uganda?
Cincinnati. No, jamaa hajakuwa kwenye video kwa sababu hajaonekana.
Hajaonekana. Okay.
Alisema tufanye aonekane, ila nikaona ya kwamba kutia colors mbili ambazo hazifanani haita make sense kwangu, so nikafanya mimi mwenyewe tu.
Okay. Na ilikuwa ni rahisi kumpata Daddy Andre?
Daddy Andre ni mtu ambaye tulikuwa naye sana, kwa sababu mimi nimeanza muziki kitambo, so nikasema tulianza muziki pamoja. Ni kama nilipomaliza primary school nikaanza dancing na nikaingia kwenye music, tukaanza pamoja. Alipoanza production alikuwa hajaanza imba, alikuwa tu so alikuwa anaandika muziki, so alikuwa tu rafiki yangu.
Okay.
Nilimu hit up nikamwambia tunahitaji jump kwa hii song, akasema hamna noma brother, so tukafanya tu hivyo, haijakuwa hata ngumu kidogo.
Na mlikuwa mnafanyia wapi mwanzoni? Mkutana wapi yeye?
Uganda.
Wewe unatokea Uganda?
Yeah, mimi natokea Uganda, nilifika Uganda niko na miaka 6.
Ukitokea wapi?
Wazazi wangu ni wa Kongo na Rwanda.
Oh, okay. Kwa Uganda umekaa sana wewe.
Hapo ndo naona kama nyumbani, kwa sababu nilianzia hapo kusoma, nikakulia hapo, nimetoka hapo, nimekuwa.
Kiswahili Uganda hawazungumzi sana.
Yeah.
Uliondoka unakifahamu ama huko Marekani ndo umekibrash zaidi?
Na Kiswahili ndio lugha yangu ya kwanza, kwa sababu mama yangu anatokea Kongo, baba anatokea Rwanda. Alafu tunaongea sana Kiswahili nyumbani. Sasa hii Kiswahili ya Tanzania sijui nilijuaje, ila napima Kiswahili changu mara nyingi.
Okay.
Yeah.
Oh, nice, nice. Safi sana. Sawa basi, mwana SnS, kwenye description ya interview hii na kuwekea wimbo Rotation wake Jack Dope kamshirikisha Daddy Andre. Wimbo mzuri sana, tafadhali nenda ka utazame. Na pengine ndio maana alipata shavu la kuweza kumsindikiza kufungua show ya Harmonize. Ilikuwaje by the way hiyo siku Indianapolis? Kwa hiyo ilibidi usafiri kwenda kule?
Yeah, Indianapolis na hapa ni 2 hours.
Okay.
So ni 2 hours. So mara nyingi nafanyanga shows, naendaga sana, hata wakina Diamond wakikuja na endaga na perform, niliperform kwa Diamond, Alikiba, wakina Deben, wengi wakikuja huku naendaga. So ina depend tu wameniita, kama wakinilipa naenda tu. Yeah.
Okay, sawa sawa. Sasa tueleze, tusimulie story ya kilichotokea Indianapolis. Tuanzie mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwaje na show ilikwendaje? Nini ilikuwa shida pale?
So show kwa kweli mimi kwanza nilikuwa nimedoubt. Niliposikia eti show itakuwa Indianapolis mara ya kwanza tu itakuwa Indianapolis, mimi mwenyewe nikaanza kudoubt, nikasema Indiana, kwa sababu nimewahi kuenda Indiana mara moja nikaona vile palikuwa, right?
Yeah.
So jamaa wangu akaniambia mi nataka na mimi city yangu niiweke kwenye map, unaona, kwa sababu organizer ambaye aliorganize.
Promoter huyo. Yeah.
So kwa sababu mara nyingi wasanii wakikuja wanaenda, wakina Diamond wakikuja wanaenda, let me say, Louisville, Kentucky, wanaenda kwa hizi city ambazo a little bit ziko hyped, ziko na watu ambao wanapari sana.
Yeah.
So kuna ma organizers wa ma events ambao wananiitanga mara nyingi wanaendaga kwenye city ambazo ziko pembeni pembeni sana. So Louis, nani, wapi huko Indiana ilikuwa ndo mara ya kwanza niitwe huko.
Alafu kuna kuanga boring. Na walivyoniita nikasema, Harmonize wanamleta Indiana, sasa wangemweka hata Kentucky. Jamaa, na mimi nataka city yangu niweke kwenye nini, kwenye top, wasanii waanze kuja. Unaona? So aka decide kuleta Harmonize wa kwanza kwa sababu naye anahitaji watu waanze kuja Indiana. So tulipofika huko nikasema okay, since is the beginning, wako wanaanza tu, yani kuanza kutia city kwenye top. Na mimi nilikuwa nafikiria tu kama haiwezi kukua like boom iwe watu wawe wengi kihivyo. So watu wengi walikuwa wananunua maticket, ila watu walinunua tickets late walipojua Harmonize anakuja, alipofanya hiyo nani drop nani hiyo nani ya kuonyesha kama nimefika, hiyo video shoot, yeah. Alipofanya hiyo video ndio watu wakaanza sasa kununua maticket. Ila nilipofika hapo wakaanza kufanya ratiba za wasanii jinsi wataimba, wakaniweka kwenye ndaimba. Tulikuwa kama wasanii kama wa 7 hivi kama sikosei ambao wataimba. Alafu wakasema msanii wa kwanza ataanza na saa 3 za usiku. Kwanza walivyoniambia hivyo kwanza nikashangaa. Kwanza nikapuuzia nikasema hapana, nyinyi mnaongea tu hivi ila ratiba zitachange. Hamwezi mkasema msanii ataanza saa 3 za usiku na msanii aanze saa 3 za usiku. Kwa sababu najua kwamba saa 3 za usiku huku muda unakuwa bado mapema. Na kwanza kama hapa saa 3 za usiku ama saa 2 unaonanga kama jua bado hata ingali.
Oh.
Unaona kajua kamwangaza kidogo. So nikasema
Yaani saa 3 bado mapema mno.
bado mapema, mapema mno. Kwa sababu huku hata kama watu wanataka kwenda out, hata iwe club tu sio show, watu wanaanzaga kwenda saa 6 za usiku. Ndio watu wanaendaga hata saa 5, saa 6. So ukisema eti watu waanze kuimba saa 3, watu watakuwa hawajaingia. Ukiona show, ukiona hata nani video ya msanii aliyeperform wa kwanza saa 3 hizo, watu walikuwa wachache sana. So mimi nilikuwa napuuzia na nafikiri wanaongea tu kuongea. Nikamuuliza sasa kwa nini watu wanataka wa perform saa 3? Jamaa kaniambia eti itabidi venue ifungwe na 1. Sasa mimi nilikuwa sikubali kwa sababu najua wasanii wengi wakikuja, wakina Diamond wanani, inafikanga hiyo 1 hata waja perform.
Yeah. Mapema sana.
Waja perform. Ya mara nyingi wanakuaga wana perform hata at least 2, unaona? Kwa sababu huku hata iwe club, huku kuna kitu ambacho wanaita last call. Ikifika 1 o'clock, hiyo one shot like one call wanaitaga alcohol. Ikifika 1:30 hawezi ukanunua pombe tena. Hata hizi. Alafu ikifika 2 o'clock wanafunga club. Sasa watu wanaendaga kama kwenye after hour ma after parties, lakini hawawezi wakamalizia eti mpaka asubuhi kama vile inakuanga Afrika. So yani ilipofika muda huo wa mimi kuimba kama saa 5 hivi, saa 5:30, wakasema Harmonize ataingia kwenye stage saa 6. Walikuwa yani event organizer alikuwa anahitaji aperform hata 1 hour na nusu. So alipoingia tu hapo kama saa 6 ikaenea, yani saa 6:30 nikizani aliperform almost like 40 minutes. Ilipofika hapo 1 wakaanza funga nani event, like venue. Unaona kama muda umefika, watu wanaanza kuwasha mataa kuonyesha kama muda umefika.
Yeah, muondoke, muondoke. Yeah.
Okay, so jamaa alikuwa ana perform. Siwezi nikakudanganya kwa sababu watu wanaonyesha kama vitu vilikuwa vibaya. No, vitu havijakuwa vibaya kama vile vilivyoonekana kwenye mavideo. Watu walikuwa kidogo, ila walikuwa na nguvu na hype. Walikuwa yani kama vile unavyoona msanii. Unaona mara nyingi wasanii, ukiona msanii ana perform, anafika hata na kuanza kutoa nguo, kuona unajua kama mzuka umepanda.
Yeah.
Unaona? Ila hakuwa namuona mzuka alikuwa nao, kwa sababu hata kama fani walikuwa wadogo, ila hype na nguvu ambayo walikuwa wanamuonesha ilikuwa enough for Harmonize to keep on performing. Lakini ilipofika tu hiyo 1 o'clock wanaanza kumtoa, na Harmonize alipotoka kwenye stage alitoka na attack.
Oh.
Alitoka na attack. Mabouncer ndo walikuja kwenye stage wanaonyesha kama muda umefika, ndo Harmonize akatoka kwenye stage. Na hiyo nani nyingine ya niliona kwenye recap unaongelea kugombana, eti watu waligombana sijui ni nini. Watu waligombana hapo nje, ila waligombana sababu walikuwa hawataki kutoka wapi?
Yeah.
Kutoka kwenye show, kwa sababu ilifika 1 watu bado ndo wanakuja sasa, alafu msanii amemaliza, wamemtoa. Sasa watu hawana pa kwenda.
Yeah.
Walifikiri maybe hapo watu wabaki napiga muziki hapo maybe, ila wabouncer wanasema inabidi hapa pafungwe.
Wanaenda na wafukuza, wanawanyangua, wanawatoa nje. Hapo ndo ikakosa vurugu, wengine wameelewa, wataki kwenda kwa sababu hawana pa kwenda. So hapo ndo hiyo vurugu ambayo watu walikuwa wanachukua nje, hiyo makamera hiyo haikuwa eti sijui wanavuruga eti Harmonize ameperform kidogo, no. Nao waliona gisi Harmonize alitoka bila kutaka. So show ilikuwa poa hata kama watu walikuwa wadogo, ila nguvu za Harmonize na hype ambayo alikuwa nayo akiperform, mi nilipenda. So yeah.
Wale watu ambao walichelewa kuja, afu ndo hawakuruhusiwa kuingia, walikuwa wengi, kwamba labda ni watu wengi sana ambao pia walikuwa wamelipia kiingilio.
Siwezi nikasema walikuwa wengi, ila kulikuwa ambao walikuja late.
Okay, na walikuwa wameshalipia tiketi zao.
Yeah, kuna ambao walikuwa wamenunua ma tickets online na wengine walikuwa wananunua hapo nje, kwa sababu mimi najua watu kama wawili ama watatu ambao waliniambia walikuja wakakuta show imefungwa.
Okay.
Yeah. So naweza nikasema tu ni muda na venue ambayo walitumia, kwa sababu ma venue mengi wanasemanga zile venue kubwa sana ndio ambazo zinaruhusiwa kubaki paka asubuhi. Sasa kwenye city kidogo kama hiyo hasa inakuwa worst. Unaona, ikikuwa city kubwa kama Georgia, hiyo muda inaweza kuongezeka kwa sababu wasanii wengi wanakujaga na muda unaongezeka na muda wanafika hata paka asubuhi. Lakini hizo city kidogo, ikifika muda wa kufunga na umefunga tu. Na hiyo mahali ambayo walimweka Harmonize sio mahali ambayo eti watu wanafanyaga mashow eti wasanii wanakuja, no. Ni mahali tu kama una function yako unataka tu kwenda uparty, let me say ufanye birthday party, si, vitu kama hivyo, ila sio fasi ambayo unaweza ukaweka show eti watu wakabaki paka asubuhi. So problem hapo ilikuwa ni muda tu.
So unasema kwamba Indianapolis ni mji mgumu sana kwa show.
Yeah, problem ilikuwa ni sio tu kwa show, hata we mwenyewe ukifanya party yako tu bro, huko amna. Mimi najua hata Harmonize anaweza kuwa hata aliona hata na hajaingia hata kwenye show, kwa sababu ni city kidogo ambayo tuna try tu sasa kuiweka kwenye map.
Yeah.
Unaona, tunahitaji nayo ijulikane, tunahitaji nayo wasanii waanze kuja huko. So Harmonize ni kama ambaye amefungua sasa hiyo nani, hiyo njia ya kuanza kuita wasanii, unaona, ila sio eti ni city wasanii wamekuja eti iko hyped then Harmonize amekuja ameshindwa ama amefeli, no.
Okay.
Amejitahidi. Kwa hiyo city gisi ilivyo, amejitahidi sana.
Ah.
Amejitahidi. Ni kama hapa Dayton. Hasa akikuja hapa Dayton hawezi akapata. Hata Diamond akikuja hapa Dayton hawezi akapata.
Kwa nini?
Kwa sababu ni city ambayo watu hawapari sana kiivo. So unaona Ohio ni kubwa, ila muna cities kidogo ambazo ziko lit na kuna ambazo haziko lit. Sasa Ohio ukienda Columbus, Diamond akikuja wala Harmonize akikuja atajaza, kwa sababu kuna wa Nigeria wengi, kuna wa Nyarwanda wengi, wa Congo wengi, wa East Africa wengi, like atajaza. Ila huko ambapo tuko watu ambapo huko wako sana lay back, unaona? So ina depend na city.
Ah.
Yeah, ina depend na city. Yeah. Ila kwa uwezo amefanya vizuri, hakudanganya.
Yeah. Amefanya vizuri. Amefanya vizuri. Lakini uhalisia ukoje, Jackie, kwa wasanii wa East Africa Marekani?
Yeah.
Vipi mwamko ukoje kiukweli kabisa, hata katika yale majiji ambayo yamechangamka? Show zetu zina nguvu, unaziona zina potential wasanii kufanikiwa sana kama wenzetu ambao tunawatamani sana wa West?
Uwezekano upo, lakini sasa naweza nikasema namba ya watu ambao wanatoka kwenye mainchi hizo za Afrika. Huku wa Nigeria ni wengi. Wa Nigeria ni wengi. Alafu na ma cities ziko different. Ina depend tu nafasi ambapo umeenda na msanii ni msanii gani. Sasa msanii kama Harmonize ni msanii mkubwa, ila inabidi tu kuchoose unaenda city gani, ama unajua kama hii city ni kubwa, ama before uperform first unauliza wasanii gani ambao wamewahi kuperform hapo.
Yeah.
Unaona, ujue kwanza, usikuje tu, ama kama unajua tu unakuja Unakuja tu amekuambia unakuja ni muda like ni wewe ambayo umeanza iko hivi iko hivi, na wewe ukuje na una expectations zako, unajua kwamba hapa kuko hivi, unaona. Ila cities kubwa Harmonize anaweza akafanya bia, hata wasanii wetu wote wanaweza wakafanya vizuri. Yeah, kwenye cities kubwa wako poa sana kwa sababu wanapendwa.
Okay.
Yeah. Ila wana
Na vingilio, tulipochat uliniambia kiingilio kwa Indianapolis kilikuwa kikubwa sana.
Yeah, that's another issue. Hiyo nayo ilikuwa issue ambayo na mimi niliona nikasema hapa haiwezekani. Kwa city kama Indianapolis ukiweka kiingilio eti ni $50 for these regular people and then unaweka $100 for VIP, it's a lot for city kama that. Like ingekuwa hizi city kubwa inge make sense, ila for Indiana ilikuwa hai make sense kwangu mimi, kwa sababu ile ilikuwa ni hela nyingi sana kwenye city kama Indiana.
Okay.
So inaweza ikawa nayo ilikuwa ni that's one of the things that made it go the way it was. Kwa sababu kuna hata watu ambao wanaweza wakawa walikuja tu wakabaki nje wakasema mimi nilipie hizi hela, siwezi nikalipia hizi hela kuingia, unaona vitu kama hivyo. Yeah. So ilikuwa ni hela nyingi kwa nani, sio kwa Harmonize, like ilikuwa hela nyingi kwa city kama hiyo.
Okay.
Yeah.
So wasanii wengi kutoka East Africa watazidi kuja Marekani kufanya show. Wewe ambaye uko huko unafahamu majiji yakoje, psychology ya wanaoishi huko, wajiandaeje, wafanyeje ili show ziweze kuwa lit?
Mi naweza nikasema kwanza wao wenyewe kwanza wafanye kwanza, watafute kwanza nani manager ambaye ana promotion ya kutosha.
Okay.
Ya kutosha, kwa sababu wao kwanza wao wakianza kufanya promotion yao na huku wa manager nao wawe na mahost. Kuna manager ambaye, let me say event manager ambaye anaweza akafanya event, right? Like ukifanya event wewe mwenyewe kama hauna nguvu kama wewe event manager, inabidi utafute host. Host ni hao watu ambao wanajulikana, right? Let me say hao wasichana warembo warembo ambao wanajulikana, ambao unawafanya kama host. Wale wakihost show yako wakiwa wana post post sana, marafiki zao watakuwa wanaona sana kwa ukubwa. Kama wewe event organizer, kama wewe hujulikani, tafuta mahost ambao wanajulikana wakusaidie kwenye promotion, unaona. Na wasanii wenyewe nao inabidi wa promote show zao, show zao sana, kuziongelea sana na kuzihype sana, unaona. Siwezi nikasema hawazifanyi sana, kwa sababu unaona Diamond anafanyaga hivyo sana, na ndio maana anapatanga watu na Harmonize anafanyanga, ila ni promotion tu, promotion tu, yeah.
Okay. Msanii yupi ambaye ni wa Tanzania ambaye hajawahi kuja huko Marekani, akija unahisi atapata watu, labda kwa namna umeshasikia sikia nyimbo zake zikichezwa?
Msanii ambaye hajakuja, wote walikuja kwa sababu last show ilikuwa ya Mbosso, Harmonize, ya Zuchu hayo sijui, ya Zuchu hayo nafikiri hayo ni kwa sababu alikuja muda mbaya na siku mbaya, ilikuwa winter, ilikuwa ngumu sana.
Yeah. Zuchu ashakuja, yeah. Okay.
Ila wasanii wa huko wengi ambao mimi nafikiri wanaweza kufanya vizuri wameshakuja. Yo.
Mario kwa mfano, je?
Ya Mario na madancers wake wale wakina Chino Kid. Oh, huku hizo mapiano za kina Chino Kid zinapigwa sana. Hii Mario supu. Mario akuje tu Mario atafanya.
Okay. Wengine unaona bado kidogo, eh?
Wengine bado. Bado kidogo. Alikiba
Wasijidanganye. Ali tunajua yeye kule ni kawaida na anafanyaga makubwa.
au nikisani au ma top list za top 5
Washakuja wote.
yote, ila Mario ndio amebaki.
Okay. Hao wengine na nani?
Yeah, Mario. Jay Melody.
Jay Melody pia akija fresh.
Hata huyu anapendwa na Wanyarwanda huku vibaya. Wanasikia hata lugha ambayo anaimba ile wanapenda tu nyimbo zake. Jay Melody. Jay Melody huko anaweza kafanya hela vizuri sana.
Okay.
Yeah, Jay Melody anaweza kafanya hela.
Safi sana. Hiyo I think Jay Melody na Marioo mmesikia jamani, hela zenu ziko Marekani. Lakini mimi napenda kwamba hawana haraka, wanazidi kukua zaidi, si ndio? Wakija itakuwa ni muda sahihi zaidi, sio?
Right. Ndio, ila wakija watafute tu city kubwa, wasiende kwenye city kidogo. Wakienda Phoenix, wakienda Louisville ama wakienda Atlanta, Georgia, hela iko.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kuku majiji kama New York City na Los Angeles kule vipi?
Sasa huko sijawahi fika, so siwezi nikaongea sana kwa sababu yeah.
Okay. Aha.
Oh.
Sawa. So yeah, Jackie, wewe una zaidi ya muziki unafanya nini huko Marekani?
Mimi na kazi kazi tu ndogo ndogo napiga piga tu, si unajua tembeza tembeza na stuff
Okay. Tembeza
truck.
ma truck makubwa unaendesha wewe?
Yeah.
Kwenda wapi? Na unafanya nini? Unabeba mizigo au unafanya nini?
Yeah, unabeba tu hivyo hivyo tu, si unajua maisha ni kutafutia, ila ni tunafanya na mziki hivyo hivyo, sikufie tu bure.
Okay. Kwa hiyo mtu akikukuta kwenye truck hawezi akakuta cheni hizo, atakukuta uko tofauti kabisa.
Mimi nakuwa msanii muda wowote.
Ah, wewe muda wote uko na bling, unang'aa yani.
Ah, mimi ni msanii muda wowote kwa sababu napataga shows wakiniita kwenye different cities, so wakiniambia tu eti una show hapa hapo, inabidi nifike kwa sababu mziki nimehustle sana kwenye mziki, so mziki naupa kipaumbele sana kwa sababu nina dream kubwa sana kwenye mziki wangu.
Eh, okay.
Yeah, so na prioritize sana mziki wangu.
Okay, sawa. So umemshirikisha mwanao Daddy Andre, unafikiria kumshirikisha nani pengine kutoka huku Tanzania ama ushawahi kumshirikisha?
Huko napima, ila ni vigumu bro, bado napima, wanakusukuma nenda kuongea na manager wangu, alafu unaongea na manager anakurefusha, anafanya hivi anafanya hivi, ila sijui kuna msanii ambaye nimeongea naye hatujakuwa confirmed sana, ila vitu vikiwa poa mtaona tu
Kwa nini? Eh, okay.
pia, ila
Inakuwaga ngumu sana naona sio wewe mara umeniambia nyinyi ambao mko Marekani kupata kolabo na wasanii wa huku Tanzania inakuwaga ngumu sana eh?
ya sijui kwa nini, ila inakuanga ngumu sana, ila talent tuko nazo huku men, waangalie mziki wangu wataona, hata na ukiona mziki unaona tu unaona kama huyu jamaa hajaanza jana, unaona ya, ukiangalia hata videos, ukiangalia mziki gisi inavyoimba utaona tu kama huyu jamaa anajua nini ambacho anafanya, kwa sababu nimegawia kwenye mziki kwa sababu tu shughuli za maisha hivi hivi unaacha sasa saa zingine unatoa mziki alafu unachukua hata miaka 2 ama miaka 3 haujashoot video, unaona, so hivyo ama una shoot video, video inabaki, unabaki tu na video unaona na marafiki zako.
Eh, kweli kweli kweli. Mm. Yeah.
Promotion kwanza, mimi naweza nikasema mziki si mgumu, ila promotion ndio ngumu.
Kweli kweli.
Ni ngumu sana bro, yani ni kujitafuta.
Mm.
Yeah.
Hapo ndo challenge ilipo.
Hapo ndo challenge ilipo hapo sasa kwenye promotion. Unaweza ukafanya video nzuri, wamekupatia video nzuri na nyimbo nzuri ndio hii sasa, umeanzia wapi?
Yeah.
Connection, watu gani unao?
Mm.
Ndaanzia kwa nani? Yani nani nitamsukumia, nani mtu sahihi? Na kuna watu ambao Afrika unaweza hata ukawasukumia hela zako, ili kuona hela ambazo unawasukumia na kazi ambao wanakuonesha wamefanya havimatch. Sasa naona nguvu kwa sababu unaona vitu ambavyo navifanya ni kama hela zangu zinaenda kwenye maji, sione kitu.
Okay.
Hii sio
Yeah, kweli.
nafikiria, unaona. So promotion inakuwa sana kama wewe mwenyewe hauko kwenye ground.
Mm. Okay.
Yeah.
Jackie, kila laheri bwana. Nimeona kazi yako safi sana. I hope watu watachukua muda kukusupport, support mziki mzuri, na anytime ukiwa na kazi share na sisi, tunajua cha kufanya au vipi?
Yeah. No. Yeah. Hey, kweli nashukuru sana man. Uko mtu mzuri.
Mm.
Mara ya kwanza niongee na wewe, ila nimefurahi kweli kwa fursa hii ambayo umenipatia hata kunifanyisha hii interview.
Yeah.
Nimeshukuru kwa kweli. Ubarikiwe sana baba.
Haina shida, na wewe kila laheri, pamoja sana. So sasa hivi huku sisi ni saa tunavyozungumza saa 6 kasoro, saa 6 kasoro 24. Huko ni mchana eh?
Yeah.
Ni saa ngapi
Huku ni saa 10 za magharibi.
ya jioni? So mida kama hiyo unaenda wapi?
Yeah.
Unaenda kula bata, unafanyaje?
Hivi naenda gym saa hii.
Ah, unaenda gym, sawa sawa. Baada ya gym unarudi maskani.
Yeah. Naenda narudi nyumbani tu hapa na chill na wajamaa.
Okay.
Yeah.
Alafu kazi zako unazifanya ama uko likizo sasa hivi?
Kazi zangu yani mimi napigwa tu simu, wananiambia hivi na hivi, yani ina depend, wananiuliza kama unataka uende hivi, wananipatia kwanza route ambayo nitaenda, alafu decide kama naenda wala kama sitaki.
Yeah.
So ni easy.
Okay.
Yeah.
Oh yeah. Poa Jackie, kila laheri, pamoja sana mzee.
Yeah. Asante sana.
Asante kwa kushare na sisi hizo insights muhimu sana.
Asante sana. Nashukuru.
Pamoja, pamoja.